Ikiwa kanisani utatumika kanisani bila faida, roho ya Farao haimwachi mlokole salama, haimwachi mtu wa mataifa salama, wote. Maana yake tumika bila faida, kula utakula, pakulala utalala pahali pa kawaida, utakula chakula cha kawaida cha watumwa wengine tu, ila habari ya baraka kubwa kubwa hapana. Hii ni roho ya Farao inayoweza kutenda kazi kwenye family, inaweza kutenda kazi juu ya mtu hata aliyeokoka. Usipojua kuikemea na kuikataa, roho ya Farao itakutesa kwenye maisha yako. Na ili ujue roho ya Farao imesimama juu yako, inakula baraka zako. Moja, unaweza ukaona mabishopu wakubwa wanakula mezani sehemu ya chakula chao. Unajua kabisa hili ni bishop naliheshimu, lakini majira unafunuliwa kwamba kuna roho ya Farao. Si ni mfalme, si ni mfalme, si ni mkuu, anapata kabisa fedha ya kukusaidia, ila roho ya Farao iliyo ndani yako inamwambia usimpe. Shida sio yeye, lazima ujue kuikataa roho ya Farao. Anapata kabisa kitu kinachostahili ni chako, lakini roho ya Farao inamwambia kwani yeye ni nani? Hastahili hata. Maana ndani yako roho ya utumwa imekaa, haiko roho ya wana, haiko roho ya kuwa mwana. Roho ya Farao imetesa walioitwa, roho ya Farao imetesa waliookoka. Kuomba ninaomba, mbona maisha yabadiliki? Umesahau roho moja, umesahau roho hii. Roho moja inafanya kazi kwa mkuu au kwa mtawala aliye juu yako na kuharibu leo. Yani mtazame aliye juu yako, alafu angalie roho ya Farao inafanyaje kazi kwangu. Mungu akamwambia mtaenda utumwani miaka 400 katika mikono ya Farao, katika nchi ya Misri ya utumwa. Lilikuwa ni agizo la kimungu, ni neno la kimungu. Adui yako amesemaje juu ya roho ya utumwa? Adui yako ameinua roho gani ya utumwa ambayo inaweza ikakupeleka utumwani, katikati ya ajira ila uko utumwani, katikati ya wokovu ila uko utumwani. Yaani nimeokoka ndio, Yesu ni Bwana, ila kumbe ni utumwa. Hujawahi kuona watu wanatoka kanisani wanasema ni afadhali ningekuwa duniani, nilikuwa napata fedha. Sikiliza hapa vile na Mungu anazungumza kwa kinywa cha nabii Isaya. Isaya 30 mstari wa kwanza.
Biblia inasema, ole watoto waasi,
Ndio. Ole watoto wa asi, asema Bwana.
asema Bwana, watakao mashauri lakini hawayataki kwangu mimi,
Haleluya.
wajifunikao kifuniko lakini si cha roho yangu,
Wajifunikao kifuniko lakini si cha Roho wa Mungu.
wapate kuongeza dhambi juu ya dhambi, waendao kutelemkia Misri, wala hawakuuliza kinywani mwangu, ili wajitie nguvu kwa nguvu za Farao
Ndio. Ili wajitie nguvu kwa nguvu za Farao. Endelea.
na kutumainia kivuli cha Misri.
Na kutumainia kivuli cha Misri. Ndio, endelea.
Basi nguvu za Farao zitakuwa aibu yenu,
Basi nguvu za Farao zitakuwa aibu yao.
na kutumainia kivuli cha Misri kutakuwa kufadhaika kwenu.
Anazungumza kwanza, ole wafuatao mashauri, ole watafutao mashauri, lakini si kutoka kwa Bwana. Wanatafuta mashauri yatokayo kwenye vinywa vya wanadamu, na akiyatafuta kwa kinywa cha mwanadamu, mwingine anatafuta shauri kutoka kwenye ufalme wa giza. Kutana na mtu aliyetafuta shauri la kufanikiwa kutoka kwenye ufalme wa giza, nini utaambulia? Roho ya utumwa. Tafsiri yake ni hii nyepesi, akikuondolea nguvu, akitafuta shauri la kufanikiwa, maana yake anatafuta kumharibu someone ambaye kuzimu itampa key ya kufanya, atafanya. Ili ufanikiwe ni nani unatupa kwenye family? Ili ufanikiwe unataka nyota ya nani kwenye family? Una rafiki gani kwenye family? Hauna rafiki, nina rafiki. Jina lako linawekwa mahali pale. Ameenda kutafuta shauri la kufanikiwa. Hujawahi kusikia mtu ameolelewa nyota ya binti mwingine? Huyu binti ana kibali cha ndoa na mimi ninataka ndoa. Ana wachumba wengi ila bado ana matai mwenyewe, anachagua. Kile kibali chake kinaweza kikanisukuma mimi kwenye ndoa, nikikiiba, maana miaka yangu imeenda, maana ninahitaji kuwa kwenye ndoa, ila kibali cha ndoa kimeharibiwa. Kwa hiyo nikikipata cha Joram ninaingia kwenye ndoa. Ameenda kutafuta shauri. Endelea kusoma 31.
Anasema, ole watoto waasi,
Ndio. Ole watoto wa asi.
asema Bwana,
Toa neno watoto, weka adui, asema Bwana.
Watakao mashauri lakini hawayataki kwangu mimi.
Waliotaka shauri la kufanikiwa lakini halitoki kwa Bwana.
Wajifunikao kifuniko lakini si cha roho yangu.
Hapa ndio kwenye tatizo. Aliyeharibiwa amefunikwa kifuniko cha roho nyingine. Anayefanikiwa ana kifuniko cha roho ya kufanikiwa. Imetoka wapi? Kama umeibiwa nyota, una kifuniko cha roho nyingine. Hicho huwa kina kazi ya kufunika kibali, kinakuja kufunika majira. Ni roho kifuniko. Kwa mpaka ufanikiwe sana kuelewa kuondoa roho ya kifuniko katika. Kawaulize waliotembea rohoni, bahati mbaya wakagusa maeneo ya kufunua. Cha kwanza kutokea, yuko shimoni, yuko chini ya shimo, shimo refu, alafu kamwanga kadogo, alafu bahati mbaya hapo juu kuna miti miti imekaa, kifuniko. Kwamba wewe unayo nguvu lakini tumekufunika kwa shimo la kiroho, tumefunika usionekane. Yaani unaishi kale kamwanga unakaona ndivyo unavyoishi. Nani anakuona ukiwa kwenye shimo na umefunikwa? Nani anakuona? Maisha ya mtu yamefunikwa kwa roho nyingine. Mungu akikusaidia kukufunulia na kuonyesha uko kwenye shimo, lakini juu yake kuna miti imepangwa. Unaita na kuomba msaada, nani atakutoa? Ni mpaka nabii aje, mpaka malaika atumwe, mpaka mbingu ishuke, uone mtu anayefanana na mtu unayemfahamu aingize mkono. Maana yake amekutoa kwenye shimo na kifuniko kimeondolewa. Siku ya leo Mungu akusaidie katika jina la Yesu aliye hai. Waliokufunika ofisini nafunua leo. Kila kifuniko cha kuinuliwa kwako nafunua. Kifuniko cha ndoa na kitoa, kifuniko cha huduma na kitoa, uonekane kwa jina la Yesu aliye hai. Waliotafuta mashauri ya kufanikiwa kwa kufunika wewe, na wanyang'anya leo kwa jina la Yesu aliye hai. Waachie mafanikio yako katika jina la Yesu. Sema amen. Wana roho zingine. Roho gani? Nisikilize, kila unayemuona amefanikiwa, nyuma yake ana roho. Humuombi, humuoni kuomba, humuoni, ila unatamani utajiri wake. Humuoni na mambo ya Mungu aliye hai, humuoni ibadani, bado unatamani utajiri wake. Ametafuta shauri la kufanikiwa. Tafuta kujua roho ipi inafanya kazi katika utajiri wake. Kama ameshukia Misri, ni ufalme wa giza. Ukizungumza habari ya Misri kwa Waisraeli hawataki hata kukusikia. Miaka 430 wanateseka. Yaani ukizungumza habari ya Misri, Israeli inajua kama nchi ya mateso. Ukiongea habari ya Farao, Israeli wanajua Farao ni nani. Kwa Mungu anapomwandisha, anapozungumza habari ya kushukia Misri, anajua kama mtu anayeshuka kwenda kumtesa mtu katika mambo yanayohusu kufanikiwa kwake. Ili mimi nifanikiwe, lazima Joram ateseke. Hii ni Misri. Ila ukienda kwa Yusufu ukimwambia Misri, kwake ni neema, maana Misri alikuwa waziri mkuu. Ukienda kwa Yusufu ukamwambia Misri ni kwenye mateso, Yusufu anaweza akakushangaa kweli, anaangalia huyu naye, nilikuwa waziri mkuu na nikawasaidia Wabenjamini, watu wangu wa nyumbani kwangu, nikasaidia chakula. Yusufu hawezi kukuelewa habari ya Misri. Mtu aliyekaa upstairs hajafungwa na ufalme wa giza, ukamwambia habari ya vita vya mambo ya rohoni, hawezi akakuelewa, kwa sababu hajawahi kushukia Misri, hajawahi kufungwa Misri, hajawahi kuteseka na nguvu za giza. Hawezi akaelewa kwamba huyu mtu ana struggle kwa sababu amefungwa na nguvu za giza. Ila tuliowahi kufungwa na Wamisri, tuliowahi kuteseka na Wafilisti, tuliowahi kupigwa na kina Goliathi, tunaelewa. Yaani ukiambiwa habari ya Goliathi ni nani, alafu unamtazama mtu anayekula nyota yako, huyo ni Goliathi. Anakutokana kila aina ya matusi. Hana akili yule, kafeli yule, bado ameokoka, bado anasali, maana humtikisi mpaka siri zimefunuliwa. Ili Goliathi aanguke, jeshi la Waisraeli, watu waliofunzwa waliliogopa lile jambo, ila mtu mwenye siri ya Mungu. Ndio maana neno linasema hivi, atawafunulia wamchao agano lake. Sema nakataa utumwa wa Misri.
Nakataa utumwa wa Misri.
Sema nakataa roho za Misri.
Nakataa roho za Misri.
Nakataa roho ya Farao isitende kazi juu yangu.
Nakataa roho ya Farao isitende kazi juu yangu.
Roho ya Farao ya kunitumikisha bila faida, leo nakataa katika jina la Yesu aliye hai.
Roho ya Farao ya kunitumikia bila faida, leo nakataa jina la Yesu aliye.
Ikatae kwa imani roho ya Farao. Kataa tu, kataa. Mwambie Bwana nakataa leo roho ya Inayonitumikisha bila faida, roho ya Farao inanitumikisha bila faida. Leo kwa jina la Yesu aliye hai, ninakataa juu ya maisha yangu katika jina la Yesu aliye hai. Kataa roho ya Farao, kataa roho ya utumwa ya Farao katika jina la Yesu. Sema amen.